Mnatuona sisi kwamba ni marafiki. Kwa hiyo wanandoa tunahitaji kuwa marafiki, na urafiki wetu unataka uwe marafiki wa kweli, kama ule urafiki wa Bwana wetu Yesu Kristo na bi harusi wake, yani kanisa. Ni urafiki ambao Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba ninyi sasa si watumwa tena, bali ni rafiki zangu. Kwa hiyo wanandoa mnatakiwa kuwa marafiki, kutengeneza urafiki wa kujiyeyushia, kama vile nilivyosema, urafiki wa kujiyeyushia. Kwa hiyo kama tulivyoongea siku za nyuma au tangu asubuhi tunaongea kwamba mke na mume ni nafsi moja, yani ni mwili mmoja, roho moja katika Kristo. Kwa hiyo mke na mume ni mtu mmoja, isipo kiutendaji ni watu wawili unaoona. Kwa hiyo unaona kwamba wazi kabisa kwamba mimi napokuwa na huyu, ukimwona huyu maana yake umeniona mimi. Ukiniona mimi maana yake umemwona huyu. Kama ilivyo Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Katika Injili ya Yohani sura ya 14 aya ya 8 mpaka ya 9 inasema Filipo anamwambia Yesu kwamba tuonyeshe Baba. Yesu anasema, Filipo, umekaa na mimi muda mrefu, sasa unifahamu? Unijui? Anasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Kwa hiyo mtu akimwona mke wako maana amekuona wewe, na mtu akimwona mume wako maana yake amekuona wewe. Kwa hiyo mke na mume ni nafsi za kiutendaji, ni mtu huyu mmoja. Kwa hiyo rafiki wa kweli, kama tulivyoona, rafiki wa kweli ni wale ambao siri yako wewe ndio siri ya mwenzi wako wa ndoa. Muda wako wewe ndio muda wa mwenzi wako wa ndoa. Raha yako wewe ndio raha ya mwenzi wako wa ndoa. Maamuzi yako wewe ndio maamuzi ya mwenzi wako wa ndoa. Mawazo yako wewe ndio mawazo ya mwenzi wako wa ndoa. Ndio maana tunakuta katika Injili ya Mathayo sura ya 27 aya ya 19 tunaona Pilato ananawa maji akitaka kumhukumu Bwana Yesu, lakini ujumbe kwamba huyu ni nani alipewa mke wake. Kwa hiyo tunasikia anasema kwamba mke wa Pilato alimpelekea mume wake ujumbe kusema hivi, usimhukumu huyo mtu kwa sababu leo usiku nimeteswa sana juu yake. Kumbe ujumbe wa kweli juu ya Yesu Kristo ni nani? Alipewa nani? Alipewa mume. Imana alipewa nani? Alipewa mke, sio nani? Sio mume. Kwa hiyo mimi niwaambie hivi, unajua tunafika mahali tunashindwa kutaka kuelewa. Mkitaka kuzaa mnafanyaje? Huwezi kuzaa peke yako, lazima mke na mume mfanye nini? Mshirikiane ili muweze kuzaa. Hakuna mwanaume anayefanya mambo tendo la ndoa peke yake alafu akapata mimba, au mwanaume fanya ndoa peke yake akapata mimba. Hakuna. Lazima mwanamke na mwanaume wakutane, watende tendo la ndoa kwa upendo, wakishirikiana. Mwanamke anatoa vya kwake, mwanaume anatoa vya kwake, vikikutanika vinatunga uzazi, vinatunga mimba ya mtoto. Kwa hiyo hata kufikiri kuko vile vile, kutenda kuko vile. Kwa hiyo mwanamke na mwanaume asije mmoja akawa anatenda tofauti na mwenzi wake wa ndoa. Hata tendo la ndoa halipaswi kutendeka kwa ubinafsi. Tumeona barua ya mtakatifu ya Baba Mtakatifu Francisco, Furaha ya Upendo, namba 154, Inatuashiria kusema kwamba kumbe tendo la ndoa likitendwa kinyume na mwenzi wa ndoa ni ukatili na ni mateso kwa mtu mwingine. Sasa mimi niwaombe wanandoa, kama tulivyoongea sasa, muende mkajadiliane, mzidi kuongea, kuwa marafiki, kuwa mwili moja. Ndio maana Bwana Yesu anasema mume atoka nyumbani kwako babake na mama yake, mama anatoka babake na mama yake, nao wataungana kuwa mwili moja, nao si wawili tena, bali ni mwili moja. Na hiyo chomsha Mwenyezi Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo wana ndoa wenzangu ambao leo tumia semina hapa, endelea na hayo semina hii, utambue kupata mbingu lazima uishi kadiri ya neno la Mungu linavyosema. Kinyume ya hapo, hiyo itakuwa si ndoa. Kuwa marafiki. Kwa kuanzia leo tunapotoka hapa, naomba kila mmoja akatafakari na mpenzi wake, mjadiliane yale ambayo makandokando yale yote mkaondoe. Kwa mfano, vikoba mkafute, benki mkaondoe, hiki mkaondoe, mkatengeneze pamoja mazungumzo ya pamoja, kila kitu pamoja. Kwa hiyo tutaendelea kuzungumza zaidi na wewe zaidi juu ya maisha ya ndoa, nini maana ya urafiki wa maisha yetu ya ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Asante kwa kunisikiliza tena.